Na vikwazo vya kifedha na mapengo katika ushirikishi ni baadhi ya changamoto zinazotatiza utekelezaji wa viwango vya usafi wa chakula na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu afya ya wateja na wauzaji chakula nje.
Waliohutubu kwenye mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa kamati ya kitaifa ya kanuni za kimataifa za Codex jijini Nairobi walikariri haja ya Kenya ya kuupa umuhimu utekelezaji wa kanuni za Codex kama sera ya kitaifa.
Mengi ni katika mkusanyiko ufuatao.
Codex Alimentarius almaarufu Codex ni kanuni za kimataifa kuhusu usafi wa chakula zilizoratibiwa na Shirika la Afya Duniani na lile la Chakula na Kilimo Duniani. Kanuni hizo huzipa nchi mwongozo kuhusu jinsi chakula kinavyofaa kuzalishwa, kutayarishwa na kuuzwa ili kuhakikisha ni salama kwa matumizi ya binadamu na zinakubalika kote duniani. Kenya hutumia viwango vya Codex kutoa mwongozo kuhusu sheria za kitaifa kuhusu chakula, ukaguzi wa mipakani na masharti ya uuzaji chakula nje.
I believe with the budget then you're able to do the work plan and also to include Codex in your performance contract. Awareness has improved through engagements, but turnover erodes continuity.
By harmonizing food safety requirements, Codex helps prevent foodborne illnesses and protect consumers along increasingly complex global supply.
Wakati huo huo, mipango inatekelezwa ya kuanzisha hifadhi za kitaifa za chakula cha mifugo ili kupunguza hasara ya mabilioni ya pesa wakati wa kiangazi ili kuwalinda mifugo na riziki za wafugaji wa kuhamahama. Waziri wa Kilimo na Ufugaji Mutahi Kagwe alikariri madhara ya kiangazi katika nyakati za awali akisema kuwa ukame uliotokea mara ya mwisho ulisababisha vifo vya zaidi mifugo milioni 2.5 na hasara ya kiuchumi ya zaidi ya shilingi bilioni 50 na kutatiza riziki ya jamii za wafugaji.
Pia vile tunaweza kusaidia na chakula ya mifugo. If we know for a fact that a drought is coming, let us prepare for the drought as we prepare for human food.
Na hatimaye, Benki ya Absa humo nchini imetambuliwa kuwa mwajiri bora zaidi wa mwaka wa 2026 na taasisi ya waajiri bora zaidi kwa kubuni mazingira bora zaidi ya kazi. Afisa mkuu wa masuala ya uhusiano na umma Mumbi Kahindo alitaja tuzo hiyo kuwa ya kifahari inayotambua ushirikiano wa wafanyakazi katika kampuni hiyo na mipango inayowazingatia zaidi wafanyakazi.
The Top Employer certification is one that recognizes organizations globally that are working towards enriching their workplace to be great places to work. As Absa Kenya, our commitment is to build an organization and a culture where our employees and the people who come to work in our organization are excited to show up every day.
Sylvia Gati, Darubini.